Msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi.
Ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Sikiliza, bali sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Namuendelea pale mpaka
Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa.
kwa kuwa imeandikwa. Aha. Aha.
Yu wapi mwenye hekima?
Aha.
Yu wapi mwandishi?
Aha.
Yu wapi mlete hoja wa zamani hizi?
Aha.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu?
Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu.
Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Aha. Angalia. Kitu cha ajabu sana. Bible inasema kwa wanaopotea, neno la Mungu wanaopotea ni upuuzi. Haleluya. Nafundisha kinachoitwa nguvu ya sadaka. Yesu Kristo alipokuja duniani alifanyika kama sadaka. Bible inasema hata Yesu alipokuja duniani hakuja kwa sababu ya kupoteza muda. Bible inaeleza vizuri, inasema kwa sababu ya neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. My God. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Haleluya. Ndio maana ikuna kama mtu ni rais wa nchi, hata kama mtu ni kiongozi mkubwa, anaweza siwe na hekima. Bible inaweka wazi kwamba tunapofananisha elimu ya dunia na elimu ya Mungu tunapotea. Yesu alifanyika sadaka, Yesu alifanyika mkombozi, alifanyika kwamba kuleta maarifa, kuleta hekima, ili kusudi sisi tusiostahili kuwa na hekima tuwe na hekima. Oh my God. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Kuna mtu anaelewa anachoongea? Nisikilize kwa makini. Lakini ndio maana unashangaa mtu anasema Freemason hao. Hey, wanahubiri nini hao? Lakini sio kwenye mabaa. Watu wako tayari kukesha, yuko wako disco usiku na mchana. Watu wako tayari wanafanya maovu, wanatembea uchi. Lakini hilo neno kwao sio upuuzi. Wanaona kwamba wako sahihi. Lakini kwa habari ya Mungu wanaona kwamba yeye hii ni ya hamna lolote. Hawa wanapoteza muda. Hawa moja mbili tatu anawavunja watu moyo. Bible inasema kwa wanaopotea, kwa yule ambaye ni muasi, kwa yule asiyemtaka Kristo Yesu, neno la hekima kwake ni upuuzi. Kwa hiyo Yesu kufa msalabani kwa wale wanaopotea ni kama vile, yani ni kama vile hakuna lolote. Tunaposemea habari ya kwamba Yesu kufa msalabani, maana yake ni udhihirisho wa sadaka. Kama sio Yesu alitoa sadaka ya mwili wake, akaja akafa msalabani akamwaga damu, sisi tusingepata leo wokovu. Wokovu umepatikana wapi? Baada ya Yesu kuamua kutoa decision ya mwisho kwamba anaenda duniani kwa sababu ya mwanadamu. Haleluya! Sadaka ni ile hali ya kutoa uhai wako kwa ajili ya wengine. Sadaka ni ile hali ya kukataa vitu fulani ili kusudi kufanya kazi kwa ajili ya wengi. Yesu alikataa kuendelea kukaa mbinguni, akasema wacha niende duniani, akatoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu. My God, kuna mtu anaelewa anachoongea? Haleluya! Haleluya! Angalia, Yesu akatoa uhai kwa ajili ya wengi. Ndio maana leo tuko hapa tunatukanwa. Hey, kwa kila aina ya tusi. Tunatoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Sadaka iliyo sahihi, sadaka ambayo itakukomboa uende mbali, ni ile kutoa maisha yako kwa ajili ya yule mwingine anayepotea. Sadaka sio pesa. Sadaka sio kutoa nyumba. Sadaka ni kutoa maisha yako kwa ajili ya kazi ya Bwana. Haleluya. Sadaka sio kwamba kukuja nimetoa nyumba, nimetoa gari. Hizo ni vitu vinavyoonekana kwa macho. Sadaka halisi ni ile ambayo unatoa uhai wako kwa ajili ya anayepotea. Sadaka itakayokuingiza mbingu ni kumshuhudia mtu habari za Yesu akaokoa akaacha dhambi. Hiyo ndio sadaka sahihi. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema shamba ni kubwa lakini watendakazi ni wachache. Tafsiri yake maana yake ni nini? Unatakiwa utoe uhai wako kwa ajili ya wengine. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Usipotoa sadaka ya mwili, usipotoa sadaka ya muda wako, usipotoa sadaka ya wewe mwenyewe kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana, Kufanya kwao kazi ni bure. Bible inaweka wazi, anasema kwamba nyie mnaokesha kule mnafanya kazi ya tabu, mnajipatia kipato cha tabu. Tusipotoa maisha yetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, tusipo support kazi ya Mungu, tusiponunua spika kwa ajili ya kuambia watu habari njema, tusipo support madhabahu, maana yake ni kwamba hujatoa maisha yako kwa ajili ya watu. Usipotoa muda wako kwa ajili ya watu wengine, kuacha mambo yako, unafunga duka lako unaenda kufanya uinjilisti kwa ajili ya mtu fulani, maana yake hujatoa sadaka halisi. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Bible inasema neno la Mungu kwa wanaopotea ni nini? Neno la Mungu kwa wanaopotea ni nini? Ni upuzi. Ndio maana nimwambia mtu twende kanisani, nakwambia bora niende baa. Ukimwambia mtu njoo twende kanisani, Yesu anatenda nakwambia wewe achana na hao Freemason. Lakini ukimwambia twende disco, yaani anakuunga 100% na yuko tayari kukununulia pombe. Yuko tayari. Ukimwambia twende tukafanye wale tukaibe, yuko tayari kukuunga mkono, lakini sio kuja kanisani kumwabudu. Mungu akupe hekima leo kujua hili kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yangu na kuombea Mungu akupe hekima. Sema Bwana Yesu, naomba hekima nikatoe maisha yangu kwa ajili ya kazi yako. Sijakwambia uache shughuli zako. Ufanye shughuli yako ni sehemu ya ibada pia. Lakini usipotoa maisha yako, usipotoa uhai wako kwa ajili ya mtu mwingine. Ukiona watu kama hawa leo, hapa Mungu ameniita anakuja kudhihirisha. Angalieni Mungu anapofanya kazi yake. Angalieni jinsi Mungu Mungu nilionaye alivyokuwa mkuu. Kama sio Mungu nilionaye leo mimi nisingekujua. Ni kweli au si kweli? Kama sio Yesu kufa msalabani tusingejuana. Naongea uongo au ni kweli?